Kabla Yesu hajafanya muujiza wa hatari ambao ulikuwa haujawahi kufanyika. Unajua kufufua wafu, hata kina Elia walifufua, kina Elisha walifufua. Lakini kufufua mtu ambaye alikuwa amekufa siku 4 hakikuwa kitu cha kawaida. Na ndio maana baada ya kumfufua Lazaro, Biblia inasema nchi nzima ikaanza kumwendea Yesu. Hadi Mafarisayo wakasema tusipomuua huyu, nchi nzima itamwamini. Kwa sababu haukuwa muujiza wa kawaida. Usingeweza kusikia muujiza wa Lazaro halafu usimwamini Yesu. Labda kama wewe ni Farisayo ambaye umeshindikana. Halafu Lazaro mwenyewe unamuona huyo hapa. Biblia inasema kwanza wale Mafarisayo wakataka kumuua na Lazaro mwenyewe. Walitaka kuondoa ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatoka kutoka Yerusalemu wanaenda Bethania, wakifika wakiwaambia kwamba Bwana, sisi tulikuwepo pale, Lazaro alikuwa amekufa siku 4, Yesu akamuita, akaja. Alafu Lazaro mwenyewe huyo hapa anakunywa mtindi. Utaachaje kumwamini Yesu? Kwa haukuwa muujiza wa kawaida. Lakini kabla Yesu hajafanya huo muujiza, alimshukuru Mungu. Sasa sijui kama ni vitu vingapi vimekufa kwenye maisha yako. Labda na wenyewe ni hopeless kama Lazaro alivyokuwa. Lakini namna mojawapo ya kuleta urejesho, ya kuleta uhai, ya kuprovoke the impossible, ya kuprovoke the supernatural is to give thanks to God. Is to give thanks to God. Sitaki uwe na maombi mengi sana leo usiku. Nataka maombi yako mengi umwambie Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Biblia inasema kabla hatujaomba ameshafanyaje? Ameshajibu, na tukiwa katika kunena anatusikia.